What's good, everybody? Welcome to Story ni ya Nani. This is episode 10. My name is Uncle Mush.
Kama kawaida Muteri.
My name is Nalo Tresha.
That's what's up. Na kama kawa, swali yetu kila siku inakwanga kwani
Story ni ya nani?
Story ni ya nani?
Piu, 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 piu.
and to hii kitu yako man.
Lazima mpaka ile siku mtaniletea hii kitu.
Next episode, beba, uiweke hapo.
Mpaka ile siku mtaniletea hii kitu.
We are tired of hearing that pew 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 pew.
Aya, all right, sawa sawa. So on this episode we have an amazing guy, an amazing comedian. I'm personally a fan, mini fan. A very dark man. Akona dark humor pia. Ladies and gentlemen, wapi nduru ya Mluo?
Ah.
Ona vile anaruka.
Msha anangoja mtu mwingine like
I know, I know.
Ngoja, ngoja. Hii story ni ya nani?
Ah, bas, correct.
Mbona anaisema on my behalf?
Maze.
Aya, halo, pole, pole basi.
Oh.
Karibu sana man.
Shukran sana.
Intro for someone who doesn't know you.
Bana.
My name is Alvin Oduor, also known as Mluo Socialite, a student, content creator, musician.
Tujue wewe nani?
Musician? Oh, by the
musician.
I think inaisha hapo.
Inaishi hapo.
Yeah.
Hauna utaki kusema family man hivi nini nini?
Family man inamaanisha? Now, inamaanisha, si unajua sijui.
Familia mambo mambo hivi, una organize, kuna small
Familia mambo mambo nini nini?
Yeah, ni
ceremony.
Kuna mahali una organize, umetenga.
unatenga.
Unajua bado mimi ni kijana mdogo.
Unatenga angala.
Kidogo japola.
Huyu jamaa nadhani niko 40 kaya.
Ay, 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 ay. Nilijua ataanza hivi.
Shots fired.
Nilijua ataanza hivi.
Na nilikuona.
Inject!
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Inject!
Mimi ni kijana mdogo sana bana.
Kijana mdogo.
Yeah.
By the way, that's what's up.
Okay.
Karibu sana man. This is Story ni ya Nani.
Shukran. Yeah.
To start us off, describe yourself using a fruit. Any fruit.
I think sana.
Isikuwe nyeusi.
Ngoja, like, but
Yeyote matunda.
Mimi naweza kupea
I see, like,
Matunda.
hint, naweza kupea hint.
that is the most weird question nimeisikia.
No, but like you can think of it.
Ati ungekuwa matunda inakaa zile
Ungekuwa matunda
Ungekuwa
maswali mademu anauliza, ningekuwa warm.
If I didn't exist, would you love
ungenipenda.
ai, ai, ai.
me?
I think apple
Yeah.
Apple.
Apple, mbona?
le inakaanga tu smart.
Why?
Na ni tamu.
Lakini saa kuna apples nyeusi, man.
Hiyo tulikuwa tuliona inakaa, so hiyo ijabamba.
Haijabamba, no,
Uko sure uliona
Yeah.
tuliona.
inakaa?
Yeah.
But kuna na different apples like green, red, and white.
Yeah.
Which one?
I think hiyo red and inakaanga fiti,
Okay.
Okay, exotic.
inakaa fiti.
Eh? Okay.
Are you actually Luo?
Yeah, yes.
What?
As in labda si Mluo. Kwani hamjaona watu wanajitanga?
Juu anaweza itwa Oduor na yeye ni Mkisii.
Labda ni Mkale.
Mkale.
Gaki. Gaki inamaanishaga nini by the way?
Kwani Mkisii?
I think
Nani Mkisii hapa?
Hatuna Mkisii
no one.
Hatuna.
Oh.
kwa set.
Hatuna.
Unaweza nyorosha.
Oh, kunyorosha zin?
Ukwende.
Ngori.
So why did you settle on Mluo as a name?
Hiyo story inakuanga refu bana. Okay, sawa.
Cut to summary.
Kama nataka kusikia mimi sina shida. So basically nikiwa form 2 ya nilikuwa najitanga South B socialite. Zile matime watu walikuwa wanapiganga mapicha town.
Watu South Seas finest.
Yeah.
Hii kitu South B finest.
Illest. Yeah.
So wazazi walihama, nimerudi napata waishi South B, wanaishi Umoja. Na siwezi jiita Umoja socialite. Umoja siko na watu wao.
Eh.
So beshte yangu fulani akaniambia, "Hey bro, wewe unakaa mjaka, sujite tu mjaka." But mjaka ilikuwa inakaa so like but
So cliche.
Tengo kuna jita mjaka fine.
sa Mluo ilikuwa unique in a way, like mi sikuwahi sikia mtu watu wanasemanga Mjaluo, but like hii ni Mluo, and then tukasettle na haki sijui nimejipata hivyo hadi leo.
Yeah, akona mluo.
Na
Ililetwa na maji.
Ile ililetwa na beshte yangu.
uliingiaje into this content creation space? Ulidhani utafika hii point?
Okay, niliingia 2019 pia nikiwa form 2.
Okay.
So yeah.
2019 ulikuwa form 2.
Unaona mtu ako 40 venye anaongea?
2019 ulikuwa form 2.
Okay.
Juu mimi 2019 nilikuwa form 1. Saa nashindwa wazae huko wanasemaje?
You lie like a man. But you're a man, so okay.
Ai.
Yeah. So I think nilikuwa naonanga tu waseka kina Flaqo wakifanya vitu and I'm like, I can also try.
Oh.
Yeah, so nikajipata tu nimeanza. Sisi wale wenye tulitrend 2020. I wish ningekuwa na simu 2020. Sikuwa na simu. Nilikuwa na shoot na ya madhe.
But like ilikuwa poa.
Yeah.
Yeah.
Then nika join TikTok 2022. Yeah. I think imekuwa tu sawa.
Okay, grow.
Hey, crazy,
Imekuwa tu.
Yeah, that.
crazy. I think my favorite videos zako ni zile una mimic Ruto. And now before, because the next story I want us to talk ni ya hiyo history ya Butere, whatever, whatever.
Yeah. Butere manze.
Yeah.
Can you do like a mimic of Ruto now, reaction ya Ruto at the moment na hiyo saga yote?
Di, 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 di.
Sasa mimi wanasema nagombana na form 2 West. Huyo sio mimi, my friend, wacheni na mimi.
Hey, hey. Lakini kugombana na form 2 West
Hey,
It's
was
kugombana
crazy.
diabolical.
Hey, like
tunagombana kwa mtu West.
Hey.
But Ruto ako sawa, man. Hii story is
imagine, I mean, naweza imagine say yako State House, yani watoto wanamtetemesha. Like
crazy. Yeah. Niliona kwanza you did a video of your when you're in Butere. What was the video yenye umepost leo?
I think like ziko two, ni two videos.
Za Butere.
Aria after this nataka kufanya na nyinyi nyingine.
Ah, say no more.
Yeah.
Say less.
Ya tatu.
Say less.
But like watu wenye wako like nini below 40, so ule atakuwa.
Sahii anaumwa na mgongo.
Yeah.
Hauoni hata anakaa hivi, unaona vile yake mgongo inauma.
hata like arthritis. Ona sasa.
Ay, ay, ay.
So basically yeye ndo atashoot.
Valid.
Yeye ndo
Valid, valid.
Hey, crazy, crazy.
Hey, hey.
Hey, but what is your opinion, and this is to everyone, about your story ya Butere?
Mi inanionyesha tu an insecure man. An insecure leader.
Okay.
Bana, kama watu hii through their art wanaweza kusumbua kichwa bana.
Yeah.
You have bigger fish to fry kuliko
Crazy. Yeah.
Yeah.
form 2 West ya
Oh,
Kuna tari.
Butere Girls.
Aki.
kuna taarifa.
Bana, kuliko form 2 West bana. So I honestly think misplaced priorities.
Yeah.
Nalotesa.
I just think it's very crazy because we would not have known about this poem as a country.
Manzi.
Hatungejua wangeplay kitu iishe.
Tumalizane.
But yeah, ali bring it to the light and then suddenly he's like, no.
Kuna mtu kwanza alisema, sorry to cut you, ingekuwa ni Uhuru sasa ndo angekuwa anaamka.
And someone said, yeah. Angekuwa hangi mbaya.
Anasema, kulikuwa na play.
Hata Uhuru angekuwa anatafuta maji sahi, ana
Oh. Manzi.
Na nini?
Na painkiller.
hydrate. Hata ikiweza anatoa lock.
Unaona,
Sasa ona. Kama mwingine
Nasikia msonjo wake alisomea hiyo shule.
eh.
Oh, sawa.
Me, I didn't even know on X nowadays they call them Ananias and Safira. So I came across a tweet of someone saying Safira alisomea huko.
Bro.
I'm like, Safira, Safira.
Ai, Safira ni fuata.
Wa, wa, wa.
Ai.
Nakwambia.
I think niliona hiyo tweet inasema Ananias na Safira walitaka watoe something play inaitwa sijui ni Needs of Ratio, something of that sort. Yeah, but crazy.
But I think it's also 'cause unajua hii play ikienda itafika nationals and he'll have to watch them at State House.
At State House.
They'll have to play for him.
Si hata siende safari hiyo siku.
But he's acting like he doesn't know the youth are not like in support of his government. Like, but si alishindwa
Siende tu safari hiyo siku wana perform, achukue ndege aende Tanzania asalimie Museveni au nani, Suluhu.
Aende safari. Museveni Tanzania?
kijana.
Aende apate Suluhu huko.
Oh, okay.
Mbona mmeniweka nikae kando yake?
Umeona ujinga ina kuna ay.
Kuna osmosis. Okay.
What do you think, especially now that you're in art and wewe umekuwa a big critique of the government and all?
Yeah.
Yeah.
We bana, hii we.
Ah, kuna Subaru
DCI.
Ai.
pia we, kama wasichana wa form 2 wanatia
Wanakusumbua
Oh, hey.
nini shwari
shwari, shwari.
Watu ambao wamelalisha shati chini ya mattress mwezi waende.
ni nini, wavae kesho shwari.
So I think basically mi kenye naona ni like the mistake we did as Kenyans. Like ni kitu nimekuwa nikiona, but like naendelea kurealize like we did a really big mistake.
Yeah.
A big mistake.
Okay, si mimi.
Yeah.
Au kuvote.
But like some people nilivote, but like hii akitu sijui tumejiingiza wapi, because it has never been seen.
Hapa ni wapi?
Yeah.
It has never been seen in Kenya.
And do you know what's crazy?
Yeah.
I was going through TikTok comments. I think it was Leo. And then someone was critiquing the place because, you know, it's on TikTok very much. And then someone had the audacity to write ati, hata wewe utakujua, wacha Ruto afanye kazi yake. When I went to the page, I was like, yeah, makes sense as to why you talk like that.
Na ni masudos.
Yeah. Ni msudo account.
Hata si pseudo, inakwanga tu watu wana suffer. Like, you can just see they are suffering.
Okay.
Okay. Now looking
Yeah, like...
Okay.
okay. Okay.
No, inanikasirishanga when someone is defending the government
That's
Government.
and what is happening in the country as if they are inside and they are taking the money. If you were having the money, na tunaona, nyewe umeoga.
Actually the same thing, like kuna wase wana hate comment like hadi tu kwa page yako, and then unaenda unaangalia DP unasema
Uko.
Ani kama ana record na
wacha aendelee.
Wacha endelee.
Wacha tu aendelee.
Na umekuwa na such comments kwa your page? Like
how do you handle that?
What's the craziest?
people coming against you.
Sasa unafanya nini? Si unamwacha tu ajibambe, cause like nimewahi block, but like I feel like mtu ni mtu tu akone.
Wala, you don't like block, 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 block. Ana.
Niliambiwa this Okay, let me use an example, eh.
Yeah.
So mi naonanga ni kama nimekuwa nikitusiwa na tuseme na mapua.
Yeah.
Yeah, so imekuwa ikinisumbua all over these years, si ndio?
Ulikuwa unakwambia?
But hii ni
Oh.
Oh, ni example.
example.
Oh.
So napata mse ako na mapua kama yangu and then like najaribu kuproject, but kukuwa na mapua kubwa ama ndogo, it's not bad.
Yeah.
Like yeye sasa ana project insecurities zake towards someone else because amepata umse ako much better than me because video zake zinasonga and what not.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So unaacha tu mse ajibambe cause but kuna mwingine nimeimaliza.
Na
Ulisema kanyaga
Kanyaga shingo.
Ule huyo alinisumbua, akaniongelelea.
Eh.
Hata hii video ilikuwa tu 15 minutes ndio imeenda live.
Eh.
Nikachukua tu mapicha zake vizuri nikazi arrange.
ukazipanga.
You had the time.
I wish naweza waonyesha hiyo video.
Hate is an investment.
I wish naweza waonyesha hiyo.
Tafadhali.
But then
Unaleta tuone.
Tafadhali.
tuonyeshe.
Simu yangu iko wapi?
Hate is actually an investment.
Hadi wale hawana account ya TikTok.
Ah, ulimnyamazisha.
Ulimnini?
Ulimpangia picha
Nilimaliza huyo hata IG alidelete pia IG.
But I feel like watu kama sasa utafanya juu yeye alikujia alikuwa anafikiria uko na roho ya mawe.
I think wakikujia msee wanadhani wewe una right ya
Yeah.
ya
kureply.
Ha.
Bro,
Yeah,
kurespond.
takuli wewe
true, true.
Takulima.
unashangaa.
Especially siku hizi wanajifanyanga at least wana feature, so hauwezi ona ati picha zake.
Yeah. Ati
Ukiwa na picha zake unampanga.
Chukua pass.
Ya.
Na kunanga kitu embarrassing kama kupatana na mtu ameongea vibaya then picha zake zimepangwa hapo.
Wa.
Manze
But I think I wanted to ask kwa sababu of course umekuwa ukido content na hizi hate comments zinatoka from random people ama pia wase wako in the content space kama wewe?
Hey, hadi wenye wako in the content space. Mi kuna mwingine amenitengenezea video.
No way.
ala
Aya.
Na niko like, si we ni creator kama mimi, but sikuwa
Na mko in the same industry.
manze.
reply, like sitaki kumpea hiyo
For real.
Ulisema
Fame.
credit.
Ukimpea.
Yeah, but like alitengeneza, I think alipata 10 likes within sijui how many hours, 10K likes.
Yeah.
And I think she was happy, so
The thrill.
Ukasema tu
But like comment section walikuwa like, we umeona Mluo akisumbua mtu, we ni bana eh.
Yeah.
Yeah. Alafu ako na audacity, tulipatana. Akaniambia, can we do a video?
That's
kwenda
Ati
crazy.
huko.
That's
nini?
Can you see the colonization?
crazy.
Aje sasa.
Aje. Kivipi?
Aje.
Kivipi?
Hiyo siku hata siku shoot content, niliachana nayo.
Kwambia zi.
Ule akwende.
So kwa content creation journey yako pia other creators wako.
I think ni huo mmoja.
Yeah.
But like nimekuwa nikiangalia when someone is down, like unapata kuna creator kitu imemfanyikia ama labda like labda ako na
Yeah.
Life too.
deni mahali.
Yeah.
Like kuna
Unataka kutaja majina? Kuona.
hii ni example.
Hey,
Hypothetically.
Yeah.
labda ako na deni mahali.
Hypothetical.
Hypothetically speaking.
Eh, assuming.
So unapata creators wengine like hadi wenye walikuwa like tufanye
Yeah.
Yeah.
video na wewe, walikuwa na
Yeah.
Wanambash.
so unapata tena wanamgeuzia ati wewe sijui nini, and you wonder like yeah, cause hii journey
Think it's a game of survival.
Yeah.
pia utapatikana na situation kama hiyo. You never know who is right. You never know kama alikuwa na deni ama hakuwa nayo.
Kweli?
So unaachiana tu wenye wana claim deni, of which hizi vitu kuna law unaweza enda usolve huko.
Yeah.
Yeah.
Crazy, crazy. Juzi nimekuwa na Nikita, man. Wewe amekuwa crush wangu sijui kutoka lini, bro.
Pole bana.
Pole is crazy. Yeah.
Wewe ndio unajua.
Like nakwambia sound adu.
Ati sasa bro, niliona hiyo video niko damn.
Wa.
Nikita, but we'll definitely have Nikita on set.
Jana
Yeah.
Ah, lazima. Hiyo namtafuta.
atiaje.
Amen.
Una namba?
Lazima nitamuuliza kwanza.
Ah.
Akuje na wewe ndio huyo asimkaribie.
Oh. Asio siku tu mnaweza mwambia amshoot.
Uzuri ni mimi na Mo tunashoot lini.
Yeah.
Okay.
Crazy, crazy.
Wow.
She's nice, dhani anaweza kataa, so yeah.
Hey, crazy.
Yeah, okay.
What's your opinion on, I don't know whether you'd want to comment this, but on Nikita's art and just her music journey. What's your opinion?
Hey, perfect. Cause I think nikiwa mdogo, I think tuko age bracket same na yeye.
Yeah.
Yeah.
So like nikiwa mdogo namwona TV and I'm like, ah, this is so nice.
Yeah.
Alafu alikuwa na vocals like as in, alafu ni wale wase utapata sijui amefanya nini, like mapropaganda, like ako tu chilled man.
Ako maisha yake, dunia yake. Yeah.
Like atakuja waperformia ende home.
And home, yeah.
Atawaimbia ngoma kali.
Amaliza ndio.
I don't wanna be your
Wacha.
Ah, no.
support. We can support why?
No, not talk support.
Wewe tu.
No, no.
Mkwende huko, hata mkwende huko.
Baki tu kwa podcast.
Nibaki tu kwa podcast.
Baki kwa podcast.
Yeah, so art yake iko fiti.
Yeah.
Yeah, basically iko fiti.
Ah, crazy.
And okay, over the years kutoka 2019 sasa tuko 25, hizo miaka 6 umekuwa na challenges kwa content creation space kama gani?
Mingi bana. Kusota.
Okay.
Kusota ni real we.
Yeah.
Kusota unajua ni relative. Kusota ni do ngapi? Ni do ngapi unasema umesota?
So
So, okay.
So is your broke amount?
yeah.
Yeah.
Mi ni comrade, so yeah.
Okay, reasonable. Yeah. It's okay.
Na
Another thing ni niseme aje, by the way, kuna other creators mi sijui like wana behavingi ni kama like creator mdogo si creator, of which
yeah.
Oh, yeah.
creator mdogo can become something big.
Downplaying.
So yes, kama creator huwezi reply every creator, but like muonyeshe tu like hakuna beef,
Yeah.
Encouragement.
hakuna nini.
Yeah.
Hizo madharau ndogo ndogo.
Hakuna jealousy ya
Another challenge ni gani?
hapo kwa kusota. Let me cut you short just a bit.
Yeah.
Starting ama right now, what do you think about being paid by exposure? Because I see creatives talk about it a lot, and I've also experienced it.
Oh. Yeah.
So I would want to know your view. Like, did you do things for exposure? Are you still doing things for exposure?
Absolutely. I did them because you can't just rise up and like yeah.
Yeah. Yeah, you want to be seen trying. Yeah.
If unataka kuwork na brand na you are a small creator, obviously wata prioritize the other creators.
Yeah. Yeah.
So you just start, at least ukionyesha hata like some free adverts, wanasema, "Hey, this is nice."
Yeah.
I know people wenye wamefanya hivyo na now wako na like hiyo
Yeah.
The land.
brand deal na ni long term.
Mm. Yeah, I've just asked in the line of, you remember the Dentsu event? It was such a
Yeah.
By the
clash online. So now that we have a creative here,
Ulikuwa? Zi, sikuwa.
Yeah.
it's easier to know what he thinks about the creatives bashing the creatives who went because of the exposure, and knowing that there were creatives there who were actually paid to go.
Ah, okay. I think when they got these invites, walikuwa naenda aje? Wali invitiwa ama?
Kulikuwa na, I think kulikuwa na Google sheet ya kusign up, na pia kuna watu walikuwa invited by like the brand reaching out to you.
What is it here?
Okay, so once umekuwa invited na unaona I can go, like ungeenda tu.
Yeah.
And then if you went and then found something that you do not like, kama mimi nimekuja kwa hii podcast, ndio nikapata msee spendi.
Wagwan.
Like I had a chance to
Hey, Glory.
Sema tu mwe tumtoe.
walk out, si ndio?
Wa, episode ikiisha uende
Eh?
Sema tu mwe.
useme sorry. Enda useme tu sorry.
Sema mwe.
Aye, aye.
Nilikuwa na chance ya ku walk out.
Yeah.
So I think Dentsu is a very okay, hey, mi sijui. Like comment about Dentsu sijui because I'm working with them, so
Wewe ndio among wenye walilipwa.
sikuenda hiyo event. Mi hata sikuwa najua kuna
Oh.
Yeah, yeah.
event, niliona kwa mtandao. But like if you see something na ikupendezi, cause kuna others wenye walienda huko na
Ah.
Yeah.
walikuwa na hiyo exposure, now actually they have the brand deal.
Yeah.
So like ukienda Rome, just do what.
The Romans are doing.
Yeah.
Ni wewe uamue as a creative, do I want to be in this space?
As a creator, what?
Do I want?
Yeah, cause as a small creator kuna ile ego yenye utakuwa na ego later, but like shukisha tu kiasi, jua manzee hapa sahii, hey, buda si tulikuwa tunalipwa, hey, kuna brands zimetulipa hapa 200 video moja.
Mm. Mm.
Sasa so ili ufanye, ili upate 2K, hebu
Video moja 200.
Unafanya video 10.
Video 10.
man,
God
Yeah.
like na hiyo
damn.
And shooting is not easy.
2K. Yeah. So like tulikuwa na hiyo, tuna appreciate tu like at least tuko na, we earn something. Yeah. So kupata hiyo pesa ilikuwa like, hey, buda naweza earn.
Naweza earn from this.
Yeah, at least unaweza pata pocket money and what not.
Ilikuwa a motivation kuendelea.
Yeah. Yeah, so I feel like sometimes people, kuna watu wenye wataki kupitia hiyo process.
Yeah.
Oh yeah, they will just want to rise.
Yeah, it hurts, but like lazima upitie.
Mm.
Sasa hutakuwa na story. Sasa story itakuwa ni ya nani?
Wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua.
Bro, wewe unajua, wewe unajua,
So yeah.
But una feel kama creators wa sai age yetu wana trust your process ama wako ready ku
pole.
Rise to the top.
do that?
Sasa unajua in every situation kuna kwa na dilemma. Kuna wale wenye wako hii side na kuna
Yeah.
No, no.
but most of the people wenye nimeinteract now, they are ready to trust the process.
Mm.
Wako ready kupata hiyo exposure. Like unaweza pata msee anakudm, manze mimi nataka tu collab na wewe.
Yeah.
Like but when you want a collab, at least pia nione uko na ka catalog, like umefanya,
Yeah.
Kuna kitu umefanya.
mtu anakuambia anataka collab na account yake ni private.
Okay.
So basically hiyo makes sense.
Yeah.
But like mimi naonanga vile watu wana trust the process. Like nimeona wase wakianza hadi Flaqo bro, mimi niliona akiwa
Okay, grow.
Mm.
like siku alikuwa na celebrate 10K followers. Hey man, hiyo kitu ilinipea hopes cause like
Damn. Yeah.
Mm.
alifurahi.
Yeah.
Yeah.
Na sasa ako like 2M.
Yeah.
Mm.
Hey, Flaqo is actually doing an amazing job.
Yeah, he is.
Yeah, so ni kutrust to process. Every place una trust process.
Okay. Na kuna creators una look up to like in this journey or in this space?
Mimi nitasemanga tu Flaqo. Yeah.
Flaqo anakuwa amekujazz dead.
Na comedian Mwirigi. Huyo jamaa bana alikuwa anatafutia watu nyumba bana huko Rongai.
Ah, Mwirigi.
Najua bedsitter nzuri,
Maze, alikuwa wale ma agent.
Alikuwa agent wa nyumba.
bana.
Bas.
Mazee.
Ay, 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 ay.
So kumuona amefika hapa, like naona ni kama
Sasa. Yeah.
The process zina work.
hizi stories ni true.
Umesema Mwirigi alikuwa anatafutia na manyumba, nikakumbuka story fulani imekuwa a conversation a while back. Hii story ya agents kulipisha kutafutiana manyumba.
Like unalipa 2K uonyeshe nyumba. I make sense.
Yeah.
Okay, sorry Mwirigi, but I make sense.
Na utataka hiyo nyumba maybe.
But sasa unajua hiyo ndo wanakulia.
Hapo na try kuhustle bana.
But ni sawa.
So hiyo 2K anakupeleka tour. Ukisema ni Lang'ata, wanaanza T-Mall.
Anakupigia tua.
Anakupeleka.
But sasa surely 2K si unitisha hata 400 juu
Miata
But like sisikia 2K, mimi nimesikia tu 400.
na wewe unacheza, maagent wanaitisha,
Maagent wanaitisha do.
unagonga.
alafu wanakuonyesha nyumba na alafu ukose kupenda any of them.
But ushamlipa, unamlipa.
No, na hawezi,
Zi wana
Si
hakunanga refund.
ile najuanga ni wanakupeanga unapeananga G kwanza.
ulilipa hata before.
Alafu unapigishwa lap, ukipenda nyumba unaongezea hiyo G. Usipopenda nyumba anapiga lap, anakuita siku nyingine, anakuambia mnapiga hiyo lap.
Unapeana G.
Mpaka ile siku utapata sasa keja itakubamba.
I feel like the same situation ni kaa tu corporate world. Hakuna feelings, wewe peana pesa enda zako. Wewe
Yeah.
Mambo ya feelings wacha.
msee anataka tu pesa na aende, yeah.
Ai, crazy. Mimi siwezi lipa kutafutana nyumba.
Really?
Hebu tembee.
Ai, nitembee bro, naingia tu chuo.
But nilisikia unaweza tafuta msee, I think ni wa bike, akuzungushe. I think that's also an alternative.
At least utakuwa umelipia hiyo pesa vizuri.
Akuzungushe na nduthi.
Plus si bike tuseme anaweza kulipisha how much kuzungusha Lang'ata yote.
Punch.
Na unaona ungelipa 2K.
Nduyu nduthi gani mnapanda?
Ah, ni ndugu gani jameni?
Kwani inafaa kwa dongapi?
Ama ni msee wako wa boda?
Inafaa kwa dongapi?
We, dampu jamaa. Jamaa anakukiba wewe.
Na mukiza.
Ai.
So tano, kwani electric boda hata?
Ai. Hata ile ai.
Electric hata hatumii mafuta bro, amecharge.
So unataka kulipisha ngapi?
So tano.
So 5 ama 450.
Ai.
Hey.
So 5 hata nimemlipa sana.
I know.
Wow.
Hey.
Unasema nyumba uko nayo sasa ulitoa wapi?
Nyumba niko nayo sasa lakini nimekaa kwa hiyo nyumba.
Hey.
Anyway, but then ndo the nyumba nimekaa for the longest.
Eh.
A year plus, mi
Ukitaka hautaki kusema iko wapi?
Hey,
uhama sana.
Kwani mko old?
why?
Mko old?
Mi si ni wa vijana wadogo, huyu pekee ndo mzee.
Vijana. Jameni, jameni, huyu ni mzee kuniliko
Huyu ako
Me, ni young and tight.
jameni. Huyu mzee kuniliko. Mzee kuniliko bana.
Niliona story ingine, Mambocho analipwa do ngapi?
Yeah.
Okay, sina mbochi.
Niliona hiyo story, kuna msee alikuwa ana complain 4500 and 4500 ni kidogo.
Valid.
It is.
4500 a week.
A week.
Ai, yeah.
Hey, hey, umemove.
Imekuwa conversation X like leo na jana.
Umemove from 0 to 100. Basi mimi niko on the other side of X.
But ina depend na nature ya nyumba maze.
Unajua hiyo
Sidanganyane.
Yeah.
bed, one bedroom, two bedroom.
45 in, basi 45 in nini is 18 ama?
18K a month, hiyo ni pesa mingi sana. Hata sijaona Mbocha analipa hiyo pesa.
Really?
Considering labda anaishi kwako.
Mimi nawajua.
Na anaishi hapo, anakula hapo, anasusu hapo.
Mimi nawajua.
Okay, sorry. But yeye anaishi hapo.
No. Look at the responsibilities.
Ina depend na workload.
Ati workload gani?
Hey. Mi nakushow.
Wewe uko na watu watatu unataka ulipe how much?
Watu watatu
But like wanafanyanga job ingine crazy.
Hey.
wao fanya kazi sikatai, but hata minimum wage niliangalia hata kwa constitution, minimum wage ni 17K ya hiyo
Yeah.
Kazi, job, yeah.
caliber of job. But 18K bro, unajua ni watu wangapi hata wako kwa maofisi wanalipwa 25?
Uliona hiyo thread Twitter?
25K bro, wanalipwa
25.
Na hiyo ni
25K a month.
Sasa
Unataka nilipange
minus tax.
umetumia 1.5 million school fees.
18,000?
Private university.
Manze, unalipwa 25K.
25 is mad business.
Upate exposure.
Na fair.
Na fare hata hujatoa.
Now, do you know 8 to 5 is not 8 to 5?
Ai.
It's literally, ukifikiria unatoka wapi? Kwanza mimi.
We na huyu.
Mi si Rongai.
Ah!
Niko Rongai juu ya shule.
Damu. But unaishi Rongai at the moment.
But yeah, if you were to like get into the corporate world right now na bado uko shule, unaona bado uko Rongai.
At the moment.
So unaona ukithink about it, kama unaishi uko like mimi naishi Leafy suburbs ni literally 6 to like hata si 6, 5 to
Na mkati ya Ishirogai mzee.
5 to 9.
9. Like
But me your story haiko
Unajua mi like nimekuwa hadi na relative manzee like analipwa 10 na ni per month. Na
10K.
now that's like a job like contract.
sana shangaa like yeah, atoe 4 ya fare, baki na 6.
Na bado hajalipa nyumba, hajakula na monthly bills, vitu
Okay, man.
Na Kasongo hajakata.
kama
Ndio maana nasema kutrust the process I think ni kila mahali, kila sector.
Ni everywhere.
Yeah.
but I think also inafaa kuwa like, honestly, if you're paying someone in the corporate 10,000, I just feel like you're being very insensitive.
But like people need it still, so
Contract, no contract, attachment, internship, okay.
Fact, I get you. I get you. Sawa.
Hata
Contract.
It's a
internship bana, kwani natumia tuktuk kukuja job?
Contract.
Bana niongeza pesa bwana manade.
Zimi niko na swali, uko chuo.
10K wada.
yeah.
Wase kutreat differently juu saa like uko in the content space, wase udhani uko na do kila time, wase what?
You
I think watu wa MMU wanadhani sina pesa. Okay, sina do, but like tunatembea, unaona like tunatembeanga, so tukitoka shule tunatembea tu Rongai, so like kaa comrade tu unaishi tu kaa comrade.
Yeah. Comrade.
Yeah.
are feeling the pressure of people setting a certain standard for you.
Yeah.
Una feel like sometimes mtu anakuona kwa matatu ako like kwani wewe na gari, but like siwezi buy gari ni kubambe, so
Yeah. But I think that's a thing.
Yeah.
acha ni figure things out at least.
So ndio ni
Na unadhani creators wako na hiyo pressure ya wako nayo?
wako nayo, but like mi sijui niseme aje. Like mi nataka tu kuishi tu maisha yangu polepole, 'cause like najua mali nimetoka kulipwa tu so per video.
We una.
Yeah.
Yeah, so sahii niko much better at least.
What's the, feel free to share. What's the craziest, what's the biggest amount of money you've got from one gig?
Yeah.
Subaru.
One gig.
Hakuna Subaru hapa.
Pesa ushaipata mingi.
Ilikuwa pesa tu mzuri.
Yeah.
Yeah.
Range.
Pesa tu mzuri.
Tupe hata basi hii to hii amount, tufikirie kwa hiyo yote.
Not
Two.
Na usituambie zero to nini.
Unajua na watching hii show ya The Office. So watch The Office.
Yeah.
Yeah.
I haven't, but yeah, it's okay.
Okay, kuna, so unajua Michael.
Yeah.
Yeah. So yeye ndo manager wa hiyo branch.
Yeah.
But like alisema salary yake akidhani like yeye ndo analipwa the most, na kumbe yeye ndo analipwa the
Yeah. Yeye ndo analipwa
The least.
least. So imagine amekuwa manager for 10 years na mzee amekuja internship, lakini amelipwa more kumshinda.
bana akijuanga na run.
Yeye ajui the reason as to why amewekwa manager ni salary yake imekuwa constant for 10 years.
Yeah.
Ay, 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 ay.
Yeah, so it is
Yeah.
Unaogopa kusema waseme,
just good
Waseme
huyu analipango hii.
up. Na huyu ni nini huyu?
Okay.
Crazy, crazy.
Valid point, valid point. But okay, kwa hii sasa story ya do, una feel like as a creator ni muhimu ku address that, and are there creators who don't normally address that alafu inakam kuwaramba baadaye?
But
Story ya do as in, ebu specify.
Like for example, brand imekam imeku request wafanyie content.
Yeah.
Do you bring up the money issue before or do you bring it after? Brands wamekucheza before na do?
Ah, bado.
Bado is
iko tu mahali iko tu mahali get
Ai, kusema bado inamaanisha watanicheza.
watakucheza.
ready, get ready, get ready.
Ah, zizi.
Yeah.
I think like mi kenye nafurahia na maisha yangu ni like nime hang out na more content creators wenye hadi waliingia before, like so when we make rate cards, we like unaangalia range ya kila msee,
Yeah. You kando
Yeah.
and you have to know why ya huyu iko juu because maybe ako na many followers, ya huyu iko juu maybe because ako na engagement.
akona following, yeah.
So mkiangalia at least iko around the same thing. So when brand inaku approach, you give them your rate card. So I think hivyo ndo inawaka.
So do uongelelewa before anything else.
Yeah, mna agree contract inaletwa, una sign, wana sign, unakuwa nayo.
Sign.
So in case wakuchezee.
But you haven't gone to court before for a nini bado?
Ah, bado juu ni na sign contract.
No, as in mnaweza sign wakwambie.
Ah, si hiyo unaenda kwanza, hiyo ni advantage.
Mbio mbio.
Hiyo nasikia hiyo lawyer anafurahia, anasema ati walifanyia nini?
Anasema basi.
No, hebu contract. Ah, anajua yake kando iko.
Kwisha.
So wasijaribu kitu kama hiyo kama contract iko.
Unaona content creation iki bust ama unaona there's more space for other content creators in the industry?
Ai, the cake is too, hii cake huwezi kula peke yako. Hii space iko so big, iko big. Napenda vile iko. Nilikuwa kwa event fulani juzi ya Gania, and like niliona content creators wote.
Yeah.
Kuna vile wana categorizingi content creators, kuna macro, micro, kuna nano. Like kuwaona wote pamoja, it was just lovely. Like inapea kila msee chance.
Beautiful, yeah.
So kuna space. Creator hata atokee next week, hadi we maliza shule ukuwe creator, bado utakuwa tu creator.
Ama hata usimalize shule, anza ukiwa shule.
Ah, maliza shule, chana na huyu.
Si,
Wewe ulimaliza, unadanganya watu.
ngoja, ngoja. Si wewe unafanya content na bado uko chuo.
Wewe ulianza ukiwa chuo
Oh yeah, nafanya na niko chuo.
Alafu si nasema bado ukiwa chuo you can still create a nini for yourself.
Yeah, mi niko chuo juu madhe alikataa nitoke.
Ulikuwa unataka kutoka?
Bana, chuo ni sasa hii nimekaa hapa, unajua niko na assignment.
Wow.
Deadline ni kesho asubuhi.
By the way, nilimcall ananiambia, hiyo Thursday niko na cut mbili.
na group chat.
Mimi nakwambia tu kweli. Uko na bahati ya pili ili bounce, so nilikuwa na time kiasi.
Mwanze.
Wa.
Crazy.
Na imekusumbua in your like education kukuwa content creator?
Azizi, unajua mimi nafanya journalism, so
Yeah, so in
So ina
tukienda kushoot project mimi nasema haya sasa tufanye.
the same.
Kuna msee niliona kwa comment yako ulifanya video fulani, alafu msee akasema nashuku hii ni class project.
class.
Ay, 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 ay.
Wewe msee ananijua, so unaona anasema.
Oh.
So unapata hiyo chance, umeingia kwa studio ya shule, anasema acha nipige moja.
Wacha nifike content.
Eh.
Yeah, so ningekuwa nafanya engineering, I think story ingekuwa different. But like
Have you always like wanted to do journalism?
wewe mimi
Wewe. Have you? Or from like way back as a child?
yeah, from way back.
Oh.
Yeah, but like from way back.
So vile content. So okay. So what do you want to do with journalism once you're done?
But hata sijui man, like Sijui.
Ama utaiweka kando useme to focus, because I mean content is
Ah, sijui like mi sijui.
You've not yet crossed the bridge.
Yani nilikuwa nataka maybe nataka radio station, kitu kaa hiyo. Hiyo ni at least sitavaa suti.
Wow.
As in like imagine radio unaweza kuja tu vile umevaa cause ni sauti yako na inahitajika.
Valid, valid, valid.
Yeah.
Alafu uko na like session tu ya like kama wewe ni wa Wednesday ni hivyo until the next Wednesday.
Okay. Na unadhani like venye unaona, what's the 5 years looking like for you as a creator?
The 5 years vile
Like 5 years
From now.
from now
from now, unaona what in the future?
I see a bright future. Hata kama ni mweusi. Yeah, mi unajua mi I'm a person of diversity.
Yeah.
Like naonanga nikipatia, by the way mi ucheka for a living.
Hebu cheka ile kicheko yako. Cheka ile kicheko yako.
Sema kitu fani ya kuchomea huyu.
Ya kuchomea huyo.
Hakuna.
Ati?
Hiyo ni kali, hiyo ni kali, hiyo ni kali. Hiyo ni kali. Yeah.
Epic, epic.
Yeah.
That was good.
So I love. So unaona ukicheka kila siku watu wataboeka.
Yeah.
Ukiimitate Ruto kila siku watu wataboeka.
Watu wataboeka, but you
Watu wataboeka.
Mi natoanga music. Nikitoa music sana watu wataboeka. So napeanga kila chance space. So naruka hapa. Nikiona watu wamecheka naruka hapa, naruka hapa.
Yeah.
Yeah, I'm a man of many talents too.
Hebu tupe verse from your best song yet.
Easy bana.
Ka verse tu.
hata line.
Nakuanga shy.
Unakonga shy.
Unakuanga shy?
Nakuanga shy.
Tukupe beat.
Ah, uongo.
Anakonga anajua kuweka beat.
Hiyo nani uongo?
Eka beat.
Eka beat.
Mi sahi simuoni nitaweka beat aje bwana.
Eka beat. Ay, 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 ay. Afanye face beat.
Unajua ni nyinyi mmeniita hapa.
Hakuna kofi tukiendelea.
Ilikuwa tu just a low brother.
Ay, afanye
Leta simu.
Ay, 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 ay.
vibaya.
Facebook is crazy.
Unajua wananilipanga ni perform. So hapa ilikuwa ni waperformie free, lakini vile amefanya sitaki tena, sitaki. Imeishia hapo. Free concert unakataa. Unajua nilikuwa na free concert.
Ulikuwa na?
Nilikuwa na like concert kubwa.
Leo.
Umeiona? Umeiona?
Wapi?
Wapi?
Hebu nisaidieni simu. Ama bado haijawaka?
Leta simu bana.
Yo, eh?
Imeingia moto.
Sawa.
Hata concert bana.
Nilikuwa na concert bro. Alafu huyo ananidharau anasema nioni. Wale watu wote walikuwa wananiona stage.
Wewe unajua ni light ngapi tumeweka hapa na bado hatukuoni?
Ah, no, don't be like that.
Eh?
Manze uliingia direct ako wacha niende light kwa gari.
Ndio hii.
Haki ya nani huyu tutamaliza?
Usimuonyeshe. Hii ni yetu tu.
Hata si to entertain you.
No.
Ah, come on.
Hiyo ni ya high school. So ndio hii sasa. Hii walinilipa mamilioni.
Ay, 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 ay.
No, hii event gani?
Wewe usijue nililipwa.
Makosa ni yetu.
Shabibuni ulilipwa.
Sasa mtaniomba hii video muiweke hapo.
Tukeke.
Tutaiweka hapo kwa nini? Na ile story nyingine ulikuwa na story nyingine ulikuwa utuonyeshe.
Hebu patia huyo. Ha? Ha? Hiyo simu iko on.
Ushaitaka kuwa politician kwa hii maisha?
Eh.
But like ilikuja na maneno buda. Nilikuwa last year, ilikuwa last year ni 20?
Yeah. 24.
24.
Yeah, the 2024 saa politics ya MMU. So nilikuwa na advantage tu, sasa najulikana.
Unajulikana.
Yeah.
So obviously polls zinasema tu ameshinda.
Mluya.
Nikaletewa makesi. Sasa hii nimebakisha tu nini moja niende suspension. Makesi unasikia
Makesi ziko ni zako kweli ama ni za
like
Za
kuwekelewa?
hata mimi sijui
kuwekelewa. Hata wewe unashangaa hizi makesi za kina nani?
Nilifanya pia hiyo.
maze. So nikasema kama ni kutoka mnataka nitoke kwa race, acha tu nitoke.
Ndatoka.
Okay. Yeah, isinisumbue.
Juu hii ni too much. Like ilifika point yenye hadi ma friends wangu like wanatusiwa,
Your circle.
Yeah.
like na pia ni wale wase soft, labda wakwangi kwa hizo stories za politics.
Yeah.
Bwana
Nikasema chana na
Yeah. But campus politics is dirty. Dirty and crazy.
Dirty vibaya sana.
ni crazy. Ni watu hata wanapigananga na marungu bro. But like nikasema hii ikae. It's not for me.
But would you want to like later in life as a politician, MP, MCA?
Azi, hawa ni waongo. Hey!
Si pia wewe.
Niko na relatives. Wewe waongo. Ni waongo. Ni waongo.
Uko na relatives politicians waongo.
Hao ni waongo bana.
Waongo.
Mimi sitaki. Sitaki kukua muongo hivyo. Acha tu nikuwe content creator bana.
Kuna uongo ungetaka, sio?
Kuna watu ni unakula hadi pesa ya health. Health. Watu wana dedi, unakula pesa ya health.
Watu wana dedi.
I think hawa watu wanakwanga wame unlock levels of no mercy. Because you want to, they sleep properly at night. But then they sleep, because they are 5.5 times 8 ama ni 8 times 9.
Cause like wanalipwa much, like pesa yao ni poa.
Wanalipwa very good money.
Sa unakula.
But I think, you know what I've learned with money, You can never have enough.
Enough.
Plus, wewe sahi kama sahi uko na pesa, but you're thinking of where you'll get more money.
But like,
You get. So imagine yeye, yeah, na but na imagine watu kama wao, of course wameintroduce to this kind of life.
yeah, true. But like ufai kuileta na greed, una get? Yeah.
And you know the more money you have, the worse bills you have.
Ruto.
Kama sahi ukiwa, acha nikwambie, ukishika pesa, huwezi nyolewa na thao. Best believe. Utaanza kunyolewa na 7,000.
Ngoja. Ngoja. Kuna watu wananyolewa na taa.
Kwani ni uongo?
Kwani kunyoa ni how much?
Kwani
Ngoja, kwani ni uongo?
Wewe ngoja, kwani kunyoa ni how much?
Mimi natumianga mzee 2000 ya
ya kunyo mzee
Unatumianga mzee 2000.
kumbe nimeshikwa.
2000 ya kinyozi.
Haya.
But kwani kunyoa ni how much? Kunyoa ni
Ni 25 ama 35.
Ai, yawa. Hii podcast kuna vile like baba wangu asione. Like akijua hii nimeisha, sawa.
Wow.
ngoja, kwani
Wewe tushanga mzee,
Kwani kunyolewa ni
kunyolewa ni how much?
wewe tushanga mzee how much?
how much?
Acha ni gatekeep hii kitu.
Like yote, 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 yote. Okay, is it from 0 to 1,000? Ama bado?
Of course it has to be 0 to 1,000.
Kwani kuna watu wananyolewa na negative 0 bob?
No, kama 1,000, I'm thinking maybe nafikiria maybe less, maybe 0 to 500.
Oh. Ni 0 to 500.
Oh, basi nagongangwa, nimepata.
Yeah. Unasikia vile rich kid anako, oh, unapigwa.
Hapana.
Cause mi nilishukua lines nikaekwa hata ikufika punch.
Eh?
Ukachukua ile.
Nilishukua lines, nikawekwa cut, nikanyolewa fade na nikawekewa dye. Wala hii kitu isiende kwa sababu najua kuna njia mnaweza fanya.
Na ikufika so tano.
Director.
Tutaweka mikakati.
Tunaweka mikakati Masenga.
Hiyo na gatekeep hiyo.
Ati
Like kupika punch.
Haikufika punch manze, acheni hizo
Damn.
na anafanya kazi mzuri.
bana. Kwani nitakuwa nitisha simu mara ngapi? Simu inge tu hapo muone, muangalie gram. Hii ni ile kiko almost the latest posts. Utaangalia hapo.
Say, but say una lines.
Asa hii.
Ebu.
Sasa labda niko na mistari tu. Nywele yangu bana iko shaggy so.
Ya, inaeleweka, inaeleweka.
Alafu mbona ananiambia watu wanyolewa na thao, nasikia tu.
But kwani kunyolewa ni how much?
Mi by then nilikuwa najua ni 2000.
Wewe unanyolewa na mama.
Thou 15.
Okay, nimenyolewa place ya 5K. But like aliniambia tu nimweke stories.
Alikwambia tu record uniweke story.
We, piga tu picha, weka story, tumemalizana. Ai, anashangaa.
Ay, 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 hapo ndo mnakulia.
Nilimwambia, alafu sasa anasema sasa next time unaweza kaa mingi. Nitakupunguzia bei, nitapunguzia bei.
Sasa kupunguza yake itakuwa 3K.
Ai, yeah, ai, hadi napunguzia hadi 15 start.
Unajua 5K ni rent ya msee.
Na bado naenda tao, na natoka Rongai.
Wa
Now,
But alifanya kazi poa, si ati nasema nini, but like kuna people hiyo kinyozi ilikuwa imejaa.
yeah.
So watu wana yeah.
By the way, yeah. Ndio nilikuwa naambia ukiwa na pesa unaona huwezi nyolewa huko kwa 3000, utaanza kunyolewa kwa 5000, 7000. So I'm imagining if they have that kind of money and their kids are going to like British, wao wenyewe wanaenda kutibiwa huko nje. Of course they look for where the money.
Unatuforce shisha na wewe unaenda nje.
Like mtu tu kae tu na standards zako.
That was such a crazy story.
As in surely.
Like, alafu they had a whole press conference to defend her.
Tu wanakuforce shisha.
And it's women.
Kwanza tuongelee historia ya women reps.
Story gani hiyo? Story gani hiyo?
History ya they were when Kihika, when there were stories za Kihika ameenda huko nini.
Oh, niliona X, eh.
Yeah.
Governors, senators wakapatana wakatoa press conference women waongelee story.
Women.
Sasa Butere Girls wanatia gasiwa. Sijaona hata mmoja hivi.
Hakuna hata mmoja
Ni
Mpaka sahi.
anaongea.
bad girl pekee ameongea, Millicent Odhiambo.
Of course, women rep.
Millie will always talk, but someone on X, and this is someone on X, not me. Someone
And I could.
And I quote.
And I
on X. Usikuje nishikwe. Someone on X said, someone like Karen Nyamu.
Karen Nyamu is sasa ali.
She's gonna fight for men, but she could never fight for girls.
Like hiyo ufanya hata sitaki kwenda Karen.
Ed Karen.
Kata.
Nipe shot. Acha nipige shot.
But like, yeah, think about it. Like, wanaongeanga about all the other things, but right now the girls need them.
Yeah, anaongelea tu Samidoh. Yeah, anaongelea tu kwa Samidoh.
But me, whatever Samidoh has on Nyamu, I'd want to have it on a man.
Nini?
Like, Nyamu anapotezanga akili. Like,
Bro, Nyamu alikuwa nominated aje? Walitumia criteria gani?
Hayo mambo yake.
beauty and nyash.
Beauty.
Eh?
Nyash sawa, beauty.
Beauty is there, the when beholder side.
Biola alikuwa nani?
Ai.
Samidoh.
Kama hiyo ndio beautiful, huyu ako handsome.
What? What? Wait, what?
Wa, wa, wa.
What?
Mi nakwambia whatever you did.
Wala alijua azi amekula mauchungu juu alikaa tu chini nikasema Mushi manze sikuoni siku alikulia machungu hapo.
Hata naogopa kukaa, unaona vile niko hivi. Naogopa kukaa straight. Mi nakwambia after episode ndio useme sorry.
So basically, I feel like we should just live within our means. Like mi nataka kwenda yenye iko below punch.
Yeah.
Yeah.
Yeah, na kama umesota uweke twists kama huyu.
Enda yeah.
Like it's a normal thing, like
Kai, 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 kai.
Damn it, damn it, damn it.
Tufanye kenye unaweza afford, una get.
Yeah, live within your yeah, true.
Yeah, so I think
Umesema kama uko mbaya ufanye hivi. Kama uko mbaya kabisa ufanye tu.
yeah, unaweka tu twist like so utakuwa unaziretouch ama nini.
Kuna mtu anaongea amefunika kichwa yake juu hawezi onyeshana nywele jameni.
Noma, noma.
Chunga, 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 chunga usiume mic.
But I think that's a real thing.
Utajiuma hapo.
He's so funny. So funny, man.
Ay, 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 ay.
Siamini nimecreate enemy. Na tumepatana tu leo.
Manze, out of nowhere, manze, usha surely.
Literally, umepata leo tu.
Enemy aje? Enemy aje?
Hii ni shida ya vijana wafupi wafupi.
Tuendelee hii episode si about yeye. Si tuendelee tu hii story like.
Speaking of Samidoh, mmeona inaitangwa aje event ya Ngemi?
Hata yeah. Ngemi. Yeah.
Unasema ya nini?
Wasichana wa Murima, si mimi ni advocate wa.
Oh.
Hamjanunua ticket?
Ngemi, unajua kwenda Ngemi for example, ticket ni 3K.
Yeah. Sahi ni Naivasha. No, ticket ni 5K, like the 2 days. Ama you want to buy one?
Mbona si kuna 3K day 1, 3K day 2, but kama unanunua ni 5K.
Yeah. Yeah.
Do you feel ni a lot?
No.
Na iko wapi hiyo event?
Naivasha.
Naivasha. So 5K ticket
For 2 days.
for 2 days.
That is if you want the two.
Gari, mafuta,
Accommodation, chakula, pombe.
chakula, pombe, wasichana.
Madem.
Tandika.
Unajua sasa tuko 20,000, tunachezea 20K.
Yeah. But
Miscellaneous.
I feel like events za Kenyan size na embraceiwa. So people are willing to pay for it.
See, you remember last time I told you guys Ngemi tickets zinaishanga within an hour.
Yeah.
Kwanza zimeenda live leo.
I bought this time, jana zilienda live jana 11.
Oh.
Niliingia kwa website kununua ticket 12:30. 34 tickets were left.
34 ticket.
34. Makiu nimekosa one Ngemi, like nimekosa 3,000, it's only 5,000 and it's 34.
That's left.
Sold out, sold out. Na unajua Ngemi hainanga advance na hainanga Wakikuyu wote ni VIP. Just so you know.
Kwanza kuna mtu wa ex alisema walipandisha juu the last time waliona kuna watu wanatafuta vitenge hawaoni, wanaona tu crop top wanashangaa ni kina nani.
Kaliba, kuna Kaliba ilikuwa huko. But like yeah, for last time if you went
Siku hizi waendi na Probox.
Manze.
last Ngemi, ma TX na ma Prado na ma V8 zilikuwa huko.
Tuko choni.
Walai.
Kama ungetaka mumama mteti. Si watu wanapendanga wamama.
Wow. Wow.
Unajua yeye ndo anaweza msaidia kumtoa kwa hii situation, si ndio?
Yeah, right.
But I feel like Kenyans tumeanza kuembrace, because hata ukiangalia event ya Costa Ojwang Fisherman ilikuwa
Yeah.
Yeah.
hivi event bro, ilikuwa crazy.
You went, how was the experience?
Mi sijui kijaka, but it felt like, bro, kwanza entrance and
But uli feel
Yeah.
then wajaka mnakuanga na a way of
aura.
So ulitoka huko ndo maana nasikia unasema manade, manade.
nini or yeah, new event, bro.
Okay, sawa sawa.
As in, but I feel like Kenyans, because if you look at hata hiyo Costa ilikuwa 3 Gs. For the longest tumejua event inakuanga above 3 Gs ni Solfest.
15, yeah.
Yeah.
But sahi people are starting to embrace the
Mimi hata naona Solfest team waka watagonga 30.
And they're giving value for money.
ati?
Inakonga 20 VIP.
Yeah.
VIP ya Solfest.
Solfest hii mwaka itakuwa
The surface inakuwa kama mbao.
But like we should also
30 yake.
We should what? What? What now?
Eh.
Jamani, hey, kunywa maji,
Eh.
Ah, eh.
kunywa maji, kunywa maji. Hey. Hey,
tunafaa ku appreciate like the fact that like Kenyan artists wanakuanga performers.
hey,
Like
Yeah.
crazy.
They do.
nimeona, let me say watu nimeona Charisma akiperform. Like akisimama hapo stage, like ana command stage. Like una feel like anaweza perform ngoma kali kali.
Akona charisma.
Anaweza perform ngoma tatu, but like we like hata
Vile
Yeah.
msamjui,
ataperform.
Yeah.
Eh.
msamjui atakuwa like
Anajua kile anafanya.
nimeenda Karun.
Maria, nivulie, Sindiria.
Karun, do you know Miss Karun?
Yeah, najua Karun.
Like by the way, huyo ndo like my favorite like in Kenya.
Karun.
Yeah.
So like akiimba no autotune, no nini, but like ana deliver.
Yeah.
Yeah.
Nikita ana deliver.
Nikita bro, hey. Nyash.
Nyash ana deliver
Yeah.
Shinski.
Nyash. Oh.
Nyashinski.
Nice save, nice save.
Nilikuwa nashangaza huyu.
Nice one. I see what you did there.
Sasa huyu tuko serious.
Nice one, nice one, nice one.
Tuko serious jameni.
Yeah, like wana perform fiti.
Hata kama alibo ile but ye
Like hadi watendawili wanaimba bro, unasema
Yeah.
Ah, what's in the really knows what the
wa hata like hata sitaki kusikia ngoma tena YouTube. Nataka kuwafuata mali wanaenda next. So yeah, that is a good thing.
Yeah.
But do you feel kweli kweli true story?
Kenya inaenda mbali by the way. Yeah.
And I feel like Sauti Sol have done a great job. We have to give them that in terms of
Yeah, but like we also have to give these ones wenye wametokea na wanafanya as good as Sauti Sol and Bien and yeah.
Yeah, ndo nasema Sauti Sol as pioneers, they've actually really done. 'Cause kitambo bro, nani angeenda event ya 5,000?
Actually ndo.
Thinking about it.
I feel like watu walikuwa wamecustomize ama wame acknowledge that tickets should just be 15 to 1,000. Like
Na hata
Especially
ikipita hapo.
15.
Kenyan event.
Alafu naona pia siku hizi people occupy. So
Yeah, but na hiyo ni tabia mbovu.
It is. If
But like
Utovu wa nidhamu.
you've not bought a ticket, stay home.
wame take measures. Wame take measures.
Siku hizi wana take measures.
Hey, kuna event nimeenda.
Mm.
Hey, hao mabouncer hata wenye huwezi occupy. Wamejaza. Hey, like
Eh.
Huyu anaweza apply kazi huko. Hata nini?
Jamani, jamani.
Hebu muangalie vizuri.
huyu ni bouncing baby boy. Si bouncer.
Wa, wa, wa.
So like ama alafu kuna vile wameka stage na hiyo place iko mbali.
Mm.
So unafaa kupitia stages mingi.
Yeah.
Stage upite hapa, upite hapa, upite hapa. So unapata kitambo umeoccupy bro, wewe umeoccupy umefika tu the third gate.
Stage one.
The third gate.
Yeah.
Sasa hata hujafika regular.
Umeshikwa.
Yeah.
Mm.
Yeah, so it is nice. Wameanza kufanya kazi.
Yeah. Hey, because occupying is really a bad.
Mnadhani
Ni utovu wa nidhamu by the way.
It is.
Especially for other foreign artists wanaona Kenya is like what the heck.
Man, Shenseea mna occupy event ya Shenseea hata hizi perform.
Hey.
Jameni, niko hapo na
And then inakwanga so traumatizing kwanza if you've bought a ticket, you want to have a good time, then they stare at people running. Mana,
Wanafanya hadi Tems kukaa manze.
Man, Thames.
Ana cancel tu. But it's okay.
Alisema the terms and conditions. Okay, nimeipata.
Nilikuwa
you had a
Nimeipata.
niulize swali nini for like a content creator like Abel Mutua, nadhani there's content creators who will get to such a point where they can do a whole gig.
question.
Wanakam, wanakam, I swear, like ni evident wanakam.
Wanakam.
Yeah.
Kina Abeli, they are doing that already.
Yeah.
Yeah, but
Au wamesha succeed.
yeah.
So wameonyesha hiyo once mtu amepata kitu inaonyeshanga like this
It's
It's possible.
way, yeah.
not hard to get it. Yeah, it's achievable.
Yeah, kitambo ilikuwanga event ya like labda Blue Band ati sijui kampuni ama sijui like wasee walikuwa wanakuja juu ya Blue Band and then like wameleta artist. But like nowadays vile kina Njugush nani wamefanya, obviously hata sisi tutafika hii podcast itakuwa na like wasee wamejaa
Unapata artist.
Yeah.
Nairobi Cinema
Wewe, wewe, wewe.
Amen.
tunaongeza tunaendelea wapi washaonyesha.
Yeah.
So
Tuko na live recording episode 30.
The
So utakaa mperform hiyo ngoma yako.
ni lini? Hii ni mbali.
Ni mbali, ni mbali episode
Talk show, but
Sawa.
30 huko.
tumekubook.
Tumekubook.
Asanteni.
Yeah.
Before rate card ipande, tushabook.
So natuma ni watumie red card.
Ah? Si ulituambia sisi ni gang. Okay, tukitoa huyu sisi ni gang.
Manager amesema iko sawa.
Kama mnatoa huyo na perform free.
Ah!
Say less.
Sele!
Say less.
Sawa.
Tushashika.
Hata kuwa.
Hata kuwa sasa aje, story ni ya nani?
Na unajua
Si ni yetu. Hata kuwa.
akikuwa mimi naenda.
Sawa.
Say less. Hiyo siku na mkono namwambia so leo please.
Enda kwa bibi.
Na akikuwa kwa kamera ni mbaya. Akuwe tu mtu wa kamera.
Kamera gani?
Si yeye ndo ana record.
Hiyo siku.
Sitaki kumuona.
Wow.
Please. Is that too much to ask for bwana?
Say less.
No, it's not.
Say less.
It's not.
Simtaki huko.
Ngori.
Mtakuwa mmenisaidia sana.
Ngori.
I'm so happy.
No, ma.
Yeah.
What's the best mimic ushai hack?
Mimic.
Kumimic mse, yeah, apart from Yaruto.
Like mi naweza mimic anyone. Hadi.
Ebu, any pics? Tuone.
Ati,
Mtu anaweza mimic.
Bora like naweza study kiasi. Hebu sema nani? Kama leo nimefanya ya Malala.
Nani? Hebu fanya Malala.
Usi watch tu, unajua sometimes like
Si ufanye tu.
Tufanyie.
Okay, please.
okay, unajua inaweza kuwa cringe juu hamjaona hiyo the original video.
No, I think
No, tumeona the
Alikuwa kwa gari then anaongelesha huyo msee wa DCI.
tumeona. Mi nimeona hiyo video.
Yeah.
Tuambie sasa. Mi nimewatch.
Alikuwa anasema nini? Hebu nikumbushe. Kuna kitu alikuwa anasema.
Ile kitu ya
Ma alikuwa amelala.
Yeah?
something mnanishika juu ya play, something like that.
Yeah.
Hii joke.
Aki, it's better mkiona kwa video.
Aya, sawa. Sawa.
I'm sorry to disappoint you guys.
It's okay. Wacha tukupe mtu mwingine. Mimic ya mtu kama nani? Abel Mutua. That's an easy one.
Lazima ni study kwanza, simuwatchingi.
Kuna mtu unaweza
Nani wawatchingi?
No, like mimi ni fan wake but like sija watch sana.
tupea? Yeah.
Kibe.
Puny ass. Hey, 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 kumwenda zako wewe. I don't need your fucking haze.
Ai.
You can keep your haze to yourself. Puny ass. Lambistic piece of shit.
Gachagua.
Ngori.
Gachagua sijamsikiza sana. Sijamsikiza sana. But as long as mnanipatia nisikize huyo msee sana, I can do anything.
Yeah.
Hey, crazy. That's unaweza mimi kuja.
Hadi yeah.
No. No.
No. Hadi jokes.
Mi hata niko ipande naogopa nikai sana ni catch strays.
Yeah.
Na huyu.
Sijamsikiza sana.
Hujamsikiza hata usitaki story zake.
Like sijamsikiza sana. Like hajasema kitu ya maana juu nini.
Ay, yeah.
Aki tuendelee juu sitaki ku
Dragon water testing, water testing. Wow.
mi yeye ndo alianza. So acha tu tumalize kenye.
Yeye ndo alianza by the way. I am a witness, yeye ndo alianza.
Umekanyaga hiyo shingo.
Sikatai, sikatai.
Ay, hata hakuna shingo at this point. Hey.
Do you know like niliingia and then like ile kamera ilikuwa imezima. And then si yeye ndo ako hiyo side. Like Ilikuwa imemface.
Focus on.
Yeah, so like mwenye alikuwa hapo nyuma akasema, "Ah, usijali, as long as ni yeye ako hapo, hatujamiss a lot."
Iko sawa.
Even the crew. Ay, ay, ay.
Hatujamisa no.
Ah, show imekuwa tu gangari. As long as hao the rest wanaonekana. Ah, achana na huyo.
Hey, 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 no.
Nani umaliza match? Okay. Like yeye alimaliza before hata tuanze.
Oh, huyo amemaliza.
Yeah, so okay, sawa, sawa.
Wewe umeharibu hiyo joke na vile ilikuwa inadonjo, but ni Mkamba. Ni Mkamba. Do you believe in ule jamaa?
Nani Mkamba? Do you believe in
Do you believe in bro code?
bro code? Okay, bro code in terms of like
In terms of, for example, let's say beshte yako bro, a cheat, would you tell on them?
Ah, sinanga mabeshti kama hao.
Okay, afanye kitu ingine, aibe sukari, okay basi.
For example,
For example.
Saa hiyo is what?
For example, hapana.
Hadi sukari. Hey!
Afanye tu kitu ingine ufala.
Hey!
Like would you nini for your boys?
ride or die.
Yeah. As long as tumetoka mbali na yeye.
Mbali ni wapi, Rongai?
Exactly. Rongai ni mbali sana.
Rongai nao ni mbali, bro.
Ni mbali. Eh. Hadi sasa tunafaa kuwa tuna wind up ndio simba zisiniume.
Huyu msichana anatoka huko Kiserian kila siku, oh Simba.
Si Kiserian, sikia Rimpa. Si unajua Rimpa? Please, this is the one chance you have to, out of 12 episodes, you have to save me.
Hebu fanya hivi. Kidogo tu.
Wait, this is the one chance out of like all the episodes.
Kidogo tu.
Si ungoje.
Kidogo tu.
Tupeane mkono kidogo tu, kidogo tu.
Hivi tu, hivi tu. But ana vumbi, so
Hii ni vumbi.
Ako tu sawa.
Niko sawa, niko sawa.
ana vumbi. Huko kulinyesha?
Hey, kumenyesha hata leo. Lakini si unaona lens na little thing. Si unachoma.
Ah, please, hamtamuingilia nikiangalia. No!
Ah, ah, Karige.
No, hapana.
Director, cut, cut.
Guza uso, guza uso.
Ah, ah.
Hapana, hapana, mmemwingilia sana. So naona kudefend.
Yeah.
Yeah,
At least naona mimi nakaa ipande. Wewe, sitaki story zako.
Ai.
so kutoka mbali in terms of like manze, nikiwa year one, bro, like unapata unajua umechoka hata kuomba mzae pesa na una pesa ya unajua hostels hakuna kupika, lazima tu ununue hiyo food ya so unapata manze msee anakuokolea na amekuokolea 3 days hadi unasikia ni kama unamsumbua.
Manze.
Yeah, so oh, definitely ni bro, so
Ride or die.
Would you ever let like a girl come between you and your bro? Juu unajua pia matters of the heart. Very
unajua it depends with stories, like sasa ni nini, like a girl amefanya nini. When someone is wrong is wrong.
Akuja akwambie nataka ukato huyu kijana. Si huyu, like huyo beshte yako.
Yes, yes.
Ani Aya, si huyu
But like in
Wow.
ametoka mbali.
every situation when we have a labda tuko na kesi, there's always someone who is wrong. Mi nikiwa na mabro wangu nakwambianga, "Bro, hapa umefanya mbaya." Hakuna haja tu bana, tuko like 2025, like mbona mdanganyane? Like mwambiane tu ukweli, msifanye kenye wanafanyia rais. Wako poa wewe, ah, the economy is doing wonderfully.
Wanaku
Yeah.
Hakuna economy inaendelea poa. So yeah, mnamwambia tu ukweli kama
Yeah.
If you were to advise Ruto, ungemwambia nini?
umeko like me, like I know you can do better. Like fanya tu kenye watu ukiwekwa, watu wengi walimvotia, that's true.
Yeah.
Yeah.
That's why that's inaonyesha walimtrust.
Yeah.
So usi let down wase walikutrust. At the end of the day, every politician mi na feeling is bad, but like kuna ile tu, as in kuna kahuruma, bro, like au ni wase wako.
But this is his what year? Third.
Third year.
Third year anaenda kugonga 4.
Like it's not, he can change. Like
Ana change nini? Nyi mnajua huyo jamaa. Mimi
As long as
hapana, unamjua.
namjua. Mimi namjua. Alitiaga watoto.
mi lakini msee wote anaweza change, bro. Kuna msee mwingine huko kwetu bana ameokoka hadi siamini, I cannot fathom, but like ameokoka, but ameokoka, like any like a change sahi tu, a change.
Umesema hadi father. Oh, alikuwa mbaya alafu akachange.
Eh, alikuwa anafanya vitu zingine crazy.
But I feel like also Kenyans forgiving Ruto will take a lot. Like
Eh, ita take a lot.
It will take us removing him.
ametear gas kids, umse ameabduct, like so many things.
Yeah, so yani niulize tu.
Crazy, crazy. Unaka Unaka ulikuwa mtu unasumbua ukiwa mtoto.
Mimi, I was a chilled guy.
Yeah. That's a lie. Okay, story ni yako, but
Like for real, like kama mtu ananijua amewatch content, mi ni mse mwenye sikuanga na mabeshte, bro. Hey, ndo maana nachukia mse akiniita mweusi, bro. Wako wanacheza na mimi cause mi ni mblaki. What the heck?
Ili trauma.
Who does that?
Ili trauma.
Who does that?
Ulikuwa unatokea wanaenda, wanasema utawapaka kiwi.
Eh, wanasema ai, hadi anachukua bola anaenda nayo.
Game imeisha. Game si yangu.
Kwani nitafanya hiyo boli kwenye usi? What the heck? But like
Yeye alikuwa anatumika kama black belt ya mwenye anashinda.
unaenda sana, bro, unaenda sana.
Sio funny. But like ilikuwa like I feel like kids are the meanest people.
Hey. I
Yeah.
They are.
fuck.
Like hata mkiongelea story na parenting vile mlikuwa mnaongelea, like
Hey, they are.
Yeah.
What regard?
I feel like mnafaa kuangalia mtoto wako asikuwe mean. Like hii kuwa tu mean hadi unaona anakuwa mean to like guests.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huo msee ana terrorize wasee huko nje.
Yeah.
Mm.
Like mi nawakumbuka. Aki walai msipate kai.
Pesa nayo utapata.
Nakujia one by one.
Pesa nayo utapata.
Kwani unanunua hiyo mpira, tunakufinya finya, tunacheza na wewe hiyo mpira. Tukimaliza una disappear 2 weeks bila lakini jokes jokes. Like mi niliwasamehea man, like but ilikuwa so hurting.
Yeah.
So you are like,
Finding, yeah, like me, I was a kid growing up. I think like hiyo kitu ilini affect.
Yeah.
Watu walikuwa wananipenda shule, but ilini affect watu wa home
Yeah.
Mm.
wakinifanyia hivi, inani
But
You'd think.
affect hadi shule.
shule, yeah.
So naenda na go silent. Like mi sikuwa na what the fuck. So sitacheza na wewe juu unakaa vibaya. Like wewe sasa. Like as in I make sense.
Yeah.
Like mazee, like hata sikai vibaya, mimi najua nakaa vizuri, but like
Yeah. Yeah.
Yeah.
black hadi siku hizi mi sijui. Alafu nakutananga na wao niko like
But you realize that so okay.
Kuna No, nauliza kuna msee umepata na yeye with now your like where you are at in space na
hey,
How do they react?
wanakutreataje?
Mm-hmm.
Sijui juu lilimpita.
Okay.
As you should though.
Like mi sikuwa na ile like na grow up niki understand like mbona alikuwa anafanya hivyo. Like at the end of the day mbona alikuwa anafanya. Okay, kama mi amenifanyia hivyo, amefanyia wangapi hivyo?
Sio ngapi?
Mm.
Yeah, alafu siku hizi unapata hata watu wakuji birthday zao like
Hatutajali majina.
Bana, umejam tu sana manze.
Wow.
nizi hata mi birthday yangu hakuna mtu alikuja, so anajua si nacheza na rada nini?
What? Then ama sahi? Oh. Mimi nashindwa, what do you mean?
What do you mean?
Cheza na rada. Like so nikaendanga hivyo primary school ilikuwa na nyamaza. Mi nilikuwa piriwenta like high school.
Mm. Hey, deep state.
But hakuna mse alikuwa anajua piriwenta ni nani.
What? What do you mean?
Oh yeah, because now mse wa Entersi ndio anafaa kuwa
Like exactly.
Wanajulikana.
the most notorious actually.
Ama hawakuwa wanakuona ama?
So kenye mi nilifanya, nilileta msee.
Mm-hmm.
So okay, mi ni piri, but like msee ananifanyia kazi.
Oh, assistant TV.
Ah.
Alikuwa anafurahia kushikashika speakers. So niko like what the fuck?
Oh, na wewe ndio uko.
Fanya hiyo connect.
We shika.
Yeah, the only place yenye nilikuwa naenda ni assembly, but nilikuwa pia na deputy wangu. So huyo ndo alikuwa anaendanga assembly anashikia Prince microphone.
Yeah.
So unapata msee
Wait, mlikuwa mnashikia Prince microphone juu ndo wa enter. Okay.
Innovative though.
achana na hizo stories za Nyanza.
Okay. Shule gani? Nyanza.
Mm-hmm.
So I think like watu wanasemanga ati kwani Mluo alikuwa shule yetu? Alikuwa wala alikuwa shule yetu.
Alikuwa form.
So inaitwa Agoro Sare.
Ulikuwa shule gani?
Can you like
Like nini funny hapo bro? Unaona immaturity. You will not disrespect my school like that.
Ati, just say it again. Well, personally, I haven't heard it. Just say it again.
I swear,
Ah?
Ilikuwa kwa boda ya Kisii na Homa Bay.
Yeah, okay.
So inaitwa Agoro Sare High School.
Egori.
What's funny?
Hiyo si high school, hiyo ni secondary.
Egori.
As ilikuwa high school bro.
Yeah, that's secondary.
Don't disrespect my high school.
Whoa.
It was a very nice school.
So you write it out. Aguro.
Ago.
Agoro. Se. No.
Mkigusa hii ndo mnaona vile aliniuliza sensitive, msiingilie shule yangu.
Sawa, sawa. We're just
Walai.
But shule.
Niko serious.
Walai umesema.
no, not try to imagine kwa CV like uki like no,
Ni vile nimekuwa mpoa kwako.
no, listen.
Sawa.
Mine is good because like in a CV
Sawa.
I went to Agosa.
the small things speak out. No, you don't like no. Mi ni mzuri. Usinifanye mbaya.
But like hiyo shule inafanya poa. Kani performance inafanya poa. Kani basketball like tulikuwa the best.
Oh. Yeah.
Kani football tulikuwa the best.
Funky.
Like tulitoa number 2 like the whole Kenya. So si hiyo ni kitu poa.
Football.
Matako yako wewe. Ni bana huyu ni baya.
Umejam tu sana.
Unanikasirisha.
Ai.
Tunaweza
Umejam tu sana.
Oh my gosh.
lazima kae hapa. Acheni hizo, hamwezi kuwa 3 3.
No.
Ratio ya 3 to 1.
No, mimi personally,
Kuna mtu anafaa kuwa chini yangu.
Mi hata nilinyamaza. Nilinyamaza.
Wewe ndo sub, wewe ndo bro, wewe ndo bro.
niko on your team. No.
Usinishike tena.
Niko on your team.
Wewe ndo bro, sawa.
No.
Tumegeuza.
Umegeuza.
Niko on your team. I'm supporting you. Like, I'm trying to just understand.
Umegeuza. Ah, sisi hivi wanasoma. Sasa kama unaenda Butere, Agoro nini shida?
Tulia, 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 tulia.
Sawa.
Hapana.
Swali yake ni kwa CV.
Sikuwa na
Si nimeandika CV na nimepata attachment. Si nimeandika CV na nimepata attachment.
Sawa, yeah. No, I'm just imagining. Okay, even in a, okay, listen.
Ah.
Even in a talking stage.
Ah. Eh.
Elewa ulikuwa na
Ah, mimi niko na dem,
Assuming.
asaidi.
so sihitaji talking stage.
Exactly, like what you told her the first time I went to.
Ah.
Na kuni judge, so
No, I'm just trying to understand. I actually don't have a
Okay.
ngoja kwa talking stage unasemanga shule ulisoma.
problem with that school.
Magita ngongi.
I went to a grocery.
Ngoja.
That's grounds.
Ngoja, wewe ulisoma shule gani?
Wewe ulisoma shule gani na Lotwesha?
Swali tu.
Iko tu hapa.
Shule gani?
Tuko tu.
Hii iko hapa Galleria.
Hii ni academy. Hii
Shule, sema
Wacheni
ni academy.
jina.
kelele.
Shule gani?
Jina.
Brookhouse.
Hey.
Mbona mmejam?
Nimeshindwa nitamchomea aje?
Mbona mmejam?
Aje? Mtu anakula bacon for breakfast.
Hawezi bana.
Vitu hatukuli kwetu Christmas.
Brookhouse. Bro.
Anakula kwa breakfast.
Bacon.
No.
Unajua nilionja bacon mara ya kwanza lini? Ilikuwa ni juzi, nilipata my first salary.
Ukaenda ukasema hii nanunua bacon.
Bacon. Ah ah, umeshinda hii kesi. Umeshinda.
Uliza ule.
Ai, ai, ai.
Uliza ule.
Chogoria?
Ah, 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 ah.
Eh, gani?
Mimi nilienda Machakos. I read in Machakos.
Machakos High School.
Yeah, Machakos school.
Ilikuwa very nice school. Ilikuwa natamani kwenda hiyo.
But the
For real?
Wakanitupa
Machakos hard.
Eh.
Kisii, but like iko tu sawa.
Wah, hiyo ndio shule
So Agoro
Hapa
nilienda.
iko bote.
siwezi wachomea nikaa mmeshinda.
Eh.
Brookhouse.
Brookhouse lakini ulienda Brookhouse?
Ai.
Hey.
Msichana
Which
Na ulikuwa unakula
bana.
madam?
suspension, si ndio?
But it was not, unaona vile watu husema like toxic IGCSEs. Imagine it is like it's not always rainbows and sunshines.
Msana tuambie mbona alikuwa kula bacon.
No, but like
Bacon.
It's not always rainbows and sunshine.
bacon, literally, mnataka ku downplay bacon na mental health.
Rainbows na unakula bacon. Wewe usilinganishe vitu zingine.
Mnapata nini?
Sikia, sikia.
Ati
Huko kwenyu mnataka kijana wa kazi? Nauliza tu.
wako adopt ama wako adopt.
Juu nimeona tuko the same level, like hii dunia tufanani.
Ah, tunafanana hii dunia.
Ah, yani hamtaki kijana wa kazi vibrant.
Barobaro, wewe ni barobaro?
Barobaro.
Sawa.
Hata wheelbarrow niko serious, nataka nini job.
Nipate nyuma ya tent.
Mi naosha vyombo vizuri.
Ama upige tu content. Juu nyumba yao ni mansion, upige tu content.
Mbaya sana.
Wakuandike tu kama mtu wa content.
Unajua niko serious.
So my mom has just gone to the kitchen.
Now we are eating.
Lazima mamangu ako Kisumu jamani.
Now we are eating.
Mtoto wangu naona video yangu. Niko kitchen gani? Umekuja Kisumu?
Hey, hii wiki nilikuwa kwa Kisumu gig fulani. Mimi ni MC, so nilikuwa gig huko Kisumu. Hey, Kisumu is just a lovely place, bro.
Right.
Wewe ni MC.
Even to mimi ni MC.
Wanakulipa?
Yeah, of course.
Wewe?
Yeah.
Nice.
Nice.
Ni vile.
Uh-huh.
Ukweli.
Like walitafuta MCs.
Ah, bro.
Wewe ni mnoma. Hebu piga piga moja.
Nipige nini? Ni MC nini?
Si MC Gogo hivi.
Mi nitakuonyesha page yangu.
Una MC nini? Labda alienda MC ya graduation ya beshte yake.
No.
Ule ni mkubwa, ule ni mkubwa,
But then he really does a good job.
Ulizia.
Si
ule ni mkubwa.
Hey,
ufanye tusikie.
Nifanye nini?
Tunafanya
Huwezi niambia ni imitate Ruto alafu wewe unakataa kufanya hapa.
umuimitate.
Kwa MC una nini? Okay.
So MC kitu hapa.
Kitu gani? Nipe context. Mimi nilikupea context.
Mimi nilikwambia Butere.
Nilikupea Ruto. Butere imefanya nini? Kuna event ama?
Si ni context. Butere. Butere wako na cultural week.
Butere kuna nini?
Msichana wa kwanza anakatuoka.
So ladies and gentlemen.
Ai, na wanamlipa. Wanamlipa. How much?
Hey! Hey!
Bro!
Actually, acha niwaambie kitu moja. Manze, like it was nice being here, man. Like unajua mi siendangi podcasts. Nimeenda tu moja.
We are honored.
Nimeenda moja. Inaitwa GLM podcast. Nilienda kitambo 2024 January.
Mm. Ah.
Hii ndio the second. Yaani sijui vile mmeniconvince.
Wagwan.
Lakini kukuja kupata disappointment kama hii. Okay, ni sawa, but like on a serious note, like
Yeah.
Yeah.
nimeenjoy, mi sijui mmeniconvince aje. But niliona kwa nini ya Nosim and I was
Yeah.
No simozia.
like this is interesting.
Yeah.
Yeah.
Alafu like napendanga like consistency, like nani nilikuwa naongea nani kwa simu?
Yeah.
Ako like unajua Thursday, unajua Thursday.
Yeah.
Yeah, that's nice. Unajua kuna msee anakuambia Thursday unasahau.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Uko na cut mbili.
Unashinda.
Hiyo ilikuwa tu by the way. Haya, ulienda Kisumu kufanya nini?
So nilienda Kisumu huko kwenu, nikapatana na shosho yako kwanza.
We, Kisumu si kwetu bro.
Si umesema wewe ni kwenu ni wapi?
Kwani wewe unajua kwetu? Wa, we achana na mimi. Si upige tu story yako, hii story.
Kwenu ni wapi?
Mimi sidai form zako bana. Wewe piga tu story. Mimi
Shosho yako
Ai.
unanika
alinituma bro.
Ai.
Shosho yako alinituma.
nakaa alidedi bro.
Wewe tufunge bana, tufunge.
That's crazy.
So nilienda Kisumu.
Why are you, mbona unaamsha the dead? Acha hizo. Don't be like that.
So nilienda Kisumu. First of all, kufika Kisumu, I don't think nimeenda Kisumu before. Nimeenda but sijai kuwa keen.
Yeah.
First of all, hizi vitu zinakusumbua hapa nini? Town, hapa the Moi
Yeah.
Nairobi.
Avenue,
Eh.
Yeah.
matako kidogo kidogo inakushtua, ingia Kisumu bro. Watoto
The hub.
What the fuck?
Watoto wadogo.
Ni nini unashuka?
Watoto wadogo.
Not watoto wadogo, but kila mtu.
Like
Hatuwezi endelea ni kama hakuna kitu kimefanyika.
Hata mimi niko hapo kwa side ya Mluo.
No, hiyo story imeisha.
My point is
Katike.
No. Ako na kierere anataka kugonga gonga mic.
okay. Ni nini?
Hiyo story ishe tu hapo.
No, kila mtu huko amebeba. That's my point.
What the fuck?
Bro, Kisumu kila mtu amebeba, forward na nyuma.
Forward is diabolical.
I think we should just wrap up.
But
We should at this point.
But that's beside the point. Kisumu was beautiful, man.
Bro, wewe ndo the most reasonable person hapa.
ai.
Like male.
Nani Oh, male.
Huyu
Acha baya.
achana na yeye.
Funga show tuende
Vile
There's light at the
home.
nimengojea kusikia nini ilifanyika Kisumu.
end of the tunnel.
Si utulie, sijafika kwa my
Asbata.
Hey!
point yangu ya Kisumu. Kisumu was beautiful. The people in Kisumu are beautiful.
And so are the men.
Nilimake, so I was MCing.
Yeah, Luo men.
Okay. Okay.
I just had to put it out there. I type that one. Tuendelee.
Nilienda kwanza nikamake, I was MCing, nikamake a dark joke. Wakaja.
Mi, wacheni. Naona nikiendelea kukaa hapa naekwa tu majaribuni.
Umeelewa hiyo?
Ati Esther anamuuliza, umeelewa hiyo?
Jua niko nje.
Tuende to the next story like
Mimi niko nje.
Crazy, crazy, crazy.
kwa hiyo episode 30 ni wewe peke yako unaweza ku
Ningetaka nikuwe peke yangu, si ndio?
hey, juu ya nikasirisha. Ni sawa.
Sasa ilikuwa usa umechange.
Wewe ndio shida. Umekosana na sisi wawili, wewe ndio shida.
Umeko, hey.
Ah, ule tusha reconcile bro. Wewe uko solo
Reconcile last
Mimi
wewe.
minute.
Acha hizo. Nimeapologize.
Ai, funga miss, funga miss.
Ay, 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 ay.
Eh? Sima nimeapologize.
Acha
Crazy,
Sawa.
kuerera bro, ni mbaya
crazy.
Apologize is crazy.
sana.
Niapologize.
But asante sana kukaa man.
Maze.
Kwani inaisha?
Bana. Lazima tukafunge man.
Ungetaka kuongea hapa na sisi hadi asubuhi.
Like imeisha na I feel huu ndo ameongea sana. Sasa simu.
Bana, funga show bana.
Hujashine.
Mngenipigia simu.
Next episode ni mimi na huyu tu.
Funga show bana.
Ai, si mngenipigia basi simu niwaambie tu nilianza content 2019.
Unajua wana imeisha.
Wewe Joanna imeisha.
Okay, it's been nice basi.
Ama okay.
Acha nifanye assignment.
Ungependa kuambia nini people that are listening to you, or just something motivational?
Yeah, mi naweza kuambia in anything you do, si ati lazima ikuwe content, just be consistent.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Podcast zenye zinaenda kuwa kubwa wamekuwa consistent.
Yeah.
Anything, hadi biashara, consistent. So take a risk, wewe fanya kenye unafanya, kuwa consistent.
Yeah.
Usiwahi acha. Yeah. I usually post every day. So una imagine.
By the way.
Yeah.
That's good too.
Hiyo una build fan base.
Yeah.
Yeah.
Pole pole.
So I think kuwa too consistent. Then trust in God.
Una okay.
Yeah.
Okay.
Umesema okay.
Okay, go to church kweli.
Maliza, maliza. Sema.
Hiyo nikisema manzi, acha tutasema tu off camera juu hao wataanza kuniambia wala.
Sema. You might be shocked.
Mimi ni MSDA.
Walai. No way.
What's funny about my religion? You are laughing.
No way.
You are laughing because I'm a Christian.
You actually an SDA.
You are laughing. Yeah.
Like a Seventh Day Adventist.
Kwa hiyo
No,
Kwani SDA mean what?
SDA, kwani SDA ni kwani SDA ni soda?
SDA can stand for.
Ndio maana ulipelekwa Agoro sana.
No, it can stand.
Sikupelekwa, niliitwa huko so.
Au uliitwa huko uitwi.
It can stand for something else. Walai, like you really are an SDA.
Yeah.
Wow, that's crazy.
Shout out to my church. Huh?
That's crazy.
So huku unaenda church gani?
Unajua mnaniboa live. On a serious note, mnaniboa. Ay ay ay.
Huku unaenda church gani?
Nani?
Huku Nairobi. Najua ushago uko nayo. Huku hata wewe ni altar boy.
Huku like kuna Shauri Moyo, like I go to different, naendanga hadi Nairobi South SDA. Yeah.
Wait, unatoka Rongai hadi Shauri Moyo?
Zizarongai ziko huko, so tunaendanga ya shule.
Shauri Moyo is where?
Oh. MMU kuna SDA ndani.
SDA ndani.
Nitakwambia baadaye.
Damn.
Funga bana tumalize.
Damn, crazy. But singe, I would never guess at you ni SDA.
Same.
Kwani mlikuwa mnataka niimbe? Nimekupata Yesu. Nimekupata. Baadaye niko kwa kwaya.
Ah, jaba, jaba.
Haki ya nani? Haki ya nani niko kwa kwaya?
No, I can imagine Mluo on Saturday dressed in a suit, because see, SDA men always have suits most of the time.
Wase wata comment. No, not like suit, like me sitavaa suit, but like navaa official.
But you can imagine how humble he is.
Yeah.
Navaa sweater na tie na
Na mbona mdancingi?
kudancing as in?
Ngoma zenu mdance? Mnaimba tu?
So inakuhusia wapi wa?
Si mdance. What do you mean I'm dance?
So ukuje tu dance unataka nini? What the fuck? Ati mbona mdancing?
No, as in ngoma, there's
Mi naona hapa mtachapana.
Wa.
music and dance. Mbona udance?
Wa.
Mbona mna Ah,
Wewe si ukuje udance. Na si wewe udance. What the like ati wameka ngoma hapa, wewe huja dance.
no,
Dance.
Si dance.
shida yenu si ngoma.
Wewe udance.
Ah, no.
Ah, dance. Dance bana, wewe unanikasirisha wewe.
Bana funga,
Kijana
Hizo ni maswali gani?
funga, funga.
wafupi.
Walai funga, ukiendelea hivi utakula kofi.
Haya.
Na si tutakuwa liable.
But ushai notice ati watu wa SDA wapiganangi.
Na tutakati hiyo part. You think so?
It's prohibited, si ndio?
Wewe ndio ni MSDA. Huyu anaongea ni kaa ni MSDA, si unyamaze. Just shut up. Shut the fuck up.
Umejam tu sana.
Ah.
Beautiful. But asante sana for kucome, man. We will definitely Okay.
Sizi, huyu ndo anaweza sema hiyo part juu mimi unanibo.
Sawa, sema.
Yeah.
Hiya, thanks so much, Mluo, for coming.
Ah, shukran.
We really do appreciate your presence here. You've been nothing but good vibes, and we can't wait to host you on our
Yeah. Sawa.
Ah.
Asirudi kama ni hao ndo wako.
30th episode. It can just be me and you.
Baleko amechill. Okay, sirudi kama ni huyu. Huyu.
Ulikuwa una beef na huku sasa uko sawa.
Ah, huyu nimerealize nilikuwa nimeendea the wrong person.
Umeendea the wrong person.
Umeona?
Ai.
Like kumbe
But see, that can be grounds for another episode.
unaona vile like wase walikataa Wajackoyah and then like wakagundua ai, kumbe tungeuza tu
Okay, yeah.
Unaita huyu Wajackoyah.
snake. Tungeuza tu nyoka na nini ya.
Unaita huyu Wajackoyah.
But then Wajackoyah alikuwa amesema tutafanya kazi Monday to Thursday.
Wednesday.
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 After hapo
Yeah.
Thursday ni weekend.
watu waingie sherehe weekendi. Weekendi nini nini.
Funga bwana.
But asante sana kukaa, man.
Shukran jo.
It was hata when I called you hatuku have a very long conversation. Ilikuwa wagwan, wagwan, sawa, which was really nice, and asante sana kukam.
Ilikuwa tu, hey, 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 hey. Because like Nosim alikuwa ashani brief, so.
Ah, a big shout out to Nosim.
Aki mko na bahati kai.
Tuko na bahati.
Yeah.
But like nimependa huku man, like
Unaweza come next week.
sawa.
Hatutakuwa.
Sawa.
Tutawaacha mpige story.
Sasa kwa nyiwa wawili.
Nimeenjoy lakini for real.
Asante, asante sana, man. Any final takes? Anything you'd want to say? Anything else?
Si nishasema manze, kwa nini unataka nirudie?
Umemaliza?
Utaki niende home buda?
Na wewe kwenda, sitaki.
Huu ni ule wa pande ingine huyu.
Wewe kwenda.
Nasema ati wewe nauza kidu, wako anataka kucheza na mimi juu mimi black yako like.
What?
Sasa ateke.
Wewe kwende. Wewe kwende.
Nimo.
Akiulizanga kwani unawika story ya nani, sawa?
Simple, sawa.
Sawa.
All right. So ladies and gentlemen, this was episode 10. We had a very dark man again, Mluo Socialite. Amekuwa ndani ya studio, man. This has been an amazing episode.
Si, sema hivyo tena walai uone.
Na every day.
Walai sema hivyo tena walai uone. Anza intro vizuri.
Aya, acha nianze tena.
Haya, sema. Sema tu tuko sawa tu, relax.
So,
A very vibrant, bright boy. Hebu ongea, niko serious.
oh, ladies and gentlemen, this was episode 10.
Ah, eh, eh,
We had Mluo, a very brilliant young man.
eh, yes.
Funny, funny.
Funny,
Bright, bright.
bright, bright.
Unajua social light yangu ni ya mwangaza.
Ah, jaba.
Sema, social light.
Aya, social light.
The light.
Wale unajua unadhani siwezi mwaga maji. Unadhani?
Mi hata nakushuku bado tena.
Maliza lakini maliza.
But anyway, asante sana. That was episode 10.
10? Yeah.
And every day, kila siku swali yetu inakuanga kwani
Story ni ya nani?
Story ni ya nani?
5, 4, 3.